Wahusika muwe macho, lugha inachafuliwa. Nanena jambo ambalo vyema lingefikiriwa, ni hatari sana hilo, ni jambo la kuzuiwa. Tuwe na hadhari nalo, tuchukue na hatua. Wahusika muwe macho, lugha inachafuliwa. Wale wa kigeni kwao hata na wale wazawa hawafahamiki wao kinachozungumziwa. Waona sahihi kwao na kesha huzoelewa. Wahusika muwe macho, lugha inachafuliwa. Silo moja jambo hilo, ni mengi yanakosewa. Kila kundi upitalo lugha mbovu yatumiwa, hata na lile ambalo dola imeteuliwa. Wahusika muwe macho, lugha inachafuliwa. Hili miongoni mwalo mdada utambiwa, mbaba mama nalo yafaa likakemewa, mkaka nalo ambalo mara nyingi lasikiwa. Wahusika muwe macho, lugha inachafuliwa. Lisali moja sicho Kiswahili cha murua, watu na nenacho ndicho kioja tukatambua. Sikijui kitu hicho wapi kilikotolewa. Wahusika muwe macho, lugha inachafuliwa. Liwako na moja hilo yafaa kukataliwa, niko mwenyewe ndo hilo, maana siyo lapewa. Tufanye tuliwezalo, marufuku ni kutiwa. Wahusika muwe macho, lugha inachafuliwa. Pamoja sana ndo silo kisarufi siyo sawa, enyi mlitumialo uvivu mungeondoa. Tafuteni lilo ndilo mitaani latumiwa. Wahusika muwe macho, lugha inachafuliwa. Kuzidisha navyo sivyo, nudhumu kubwa ikawa. Viko vyengine ambavyo vinataka kusikiwa, na vipa furusa navyo redioni kughaniwa. Wahusika muwe macho, lugha inachafuliwa.